Mheshimiwa Spika, niruhusu sasa nizungumze machache kuhusu utumishi wake mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Alilitumikia bunge la 10 katika nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama katika nusu ya kwanza ya uhai wa bunge la 10, na katika nusu ya pili akawa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Spika, kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Edward Lowassa alifanikiwa kutatua changamoto za baadhi ya ofisi za balozi zetu kuchelewa kupata mawasiliano, hususani pale balozi anapohitimisha muda wake. Aidha, aliwezesha kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na mawasiliano ya haraka pamoja na kutatua swala la diplomatic bags, kutoa majibu kwa haraka. Vile vile kamati hiyo ilianzisha utaratibu wa kutembelea ofisi za balozi zetu katika nchi mbalimbali, jambo ambalo lilisaidia kubaini changamoto ya kuzitatua, kutafuta ufumbuzi wake. Mheshimiwa Spika, licha hayo, kati ya mwaka 1990 na 2005 Mheshimiwa Edward Lowassa amewahi kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu aliyekuwa anashughulikia sera, uratibu, mahakama, masuala ya bunge na uratibu wa maafa. Lakini pia alikuwa waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi. Amekuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyekuwa anashughulikia muungano, mazingira na kuondoa maskini. Baadaye alikuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo, nafasi ambayo alizitumikia kwa weledi na ameacha alama kubwa katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu wa 9 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Mheshimiwa Spika, taifa litaendelea kumkumbuka hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa rekodi kubwa ya usimamizi wa shughuli za serikali ikiwemo masuala yafuatayo. Mwanzo, moja, kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata ambao waliwezesha watoto wengi waliofaulu elimu ya msingi kujiunga na elimu ya sekondari. Mbili, kusimamia uamuzi wa kubadili vyuo vya ualimu vya Mkwawa na Chang'ombe ili viwe vyuo vikuu vya ualimu. Tatu, kuruhusu biashara ya pikipiki kubeba abiria, jambo ambalo lilisaidia vijana wengi kupata ajira zao. Nne, kuhimiza ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata. Tano, ni kusimamia kikamilifu kuanzishwa kwa mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES. Sita, ni kuhamasisha jamii ya wafugaji kupenda elimu kwa kuanzisha shule nyingi za sekondari katika maeneo yao wafugaji. Saba, kutilia mkazo swala la elimu na kupiga vita mimba kwa wanafunzi. Nane, ni kusimamia uanzishwaji wa SACCOS hapa nchini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa katika kipindi chake alikuwa ana uwezo mkubwa kufuatilia kwa karibu utendaji wa kazi ndani ya serikali, ukaguzi wa miradi na kutamani kuona matokeo ya papo kwa papo, lakini pia na kuchukua hatua pale ambako kuna ubadhirifu.